Mtazamaji, shughuli katika hospitali za umma zimeendelea kutatizika huku mgomo madaktari nchini ukiendelea kwa siku ya 11 hii leo.
Na baadhi ya jamaa wagonjwa wamelazimika kuanza kuondoa hospitalini jamaa zao kutafuta huduma za kibinafsi kwa uhaba wa madaktari.
Na haya yakijiri huku sasa chama cha madaktari nchini KMPDU kikishikilia kuwa mgomo utaendelea na maandamano yataendelezwa katika kaunti tano zaidi.
Kama Marian Nyambura anavyoarifu.
Katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, wagonjwa wanaohitaji huduma za dharura hapa wamesalia kujitegemea kutokana na mgomo unaozidi kushuhudiwa. Kwa kawaida katika eneo la kupokea wagonjwa wanaohitaji huduma za dharura, wahudumu wa afya wangewapokea wagonjwa hao. Mgomo ulioingia siku ya 11 Jumapili pia ukiathiri familia hii ya Helen Kariuki. Baba yao anaugua kisukari na shinikizo la damu.
Tulimleta on Thursday usiku, na tangu siku hiyo hakuna ile matibabu ambayo tunaweza sema ya kwamba amesaidika. Tuliweza kupata zile dawa amewekewa tu hapo.
Familia ya Helen ikifanya uamuzi wa haraka kumhamisha mgonjwa wao hadi hospitali ya kibinafsi huko Nyahururu, kwani hali yake ya afya ilianza kudhoofika.
Ni jambo ambalo linahuzunisha sana, mahali unakuja ukiwa na matumaini ya kwamba utaweza kupata yale matibabu ambayo inafaa.
Familia zaidi zinazidi kutafuta suluhu ya huduma za afya kwa wagonjwa wao ambao hawapati huduma katika wadi hapa, kama John Mutai ambaye jamaa zao walipata ajali eneo la Mauche Njoro, kaunti ya Nakuru Jumamosi, ila bado hawajapokea matibabu hospitalini.
Juu moja ameumia, ukimguza pande ya bega hii ya kulia kwa shingo hivi anapiga nduru. Yule mwingine mkono wa kulia aliumia na amefungwa. So ilikuwa imesemekana kuna chuma anataka awekwe imsupport, lakini kwa sasa hajahudumiwa, hajapata hiyo kitu.
Hali ikizidi kuwa mbaya katika hospitali za umma kote nchini, muungano wa madaktari nchini umesema kuwa mgomo wao unaendelea na madaktari wataandamana kati ya Jumanne na Alhamisi.
This coming week we're going to have a demonstration in Nakuru, in Kakamega, in Migori, in Embu, and again in Nairobi. Because without having these issues solved, no amount of political rhetorics, no amount of threats, no amount of propaganda, no amount of bloggers that are bought to dissuade the direction will affect this.
Haya yakijiri, mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana Muthomi Njuki akiwataka madaktari kurejea kazini, huku gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiwaagiza madaktari waliogoma kurejea kazini au wafutwe kazi.
If you're a doctor and you're interested in working in Nairobi, be in hospital. I told them that on Thursday. On Friday, I had 60% of them reporting back to work. They came back to work. Monday nimeandika barua ya wale 40% watuambie kama wanataka kazi. Kama hawataki, kuna wengi wanataka kazi ya kuwa daktari.
Baada ya mazungumzo baina ya muungano wa madaktari nchini na serikali kufeli wiki iliyopita, madaktari kote nchini wameshikilia kuwa hawatabanduka hadi pale serikali itakapotekeleza matakwa yao. Kwa sasa wagonjwa wanaotafuta huduma hospitalini wakisalia kuhangaika. Marian Nyambura, runinga ya Citizen katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.